أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Surat Al Imran, tumefika part 33 aya 144. Allah subhanahu wa ta'ala asema fi kitabi al-Aziz, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'a wasayajzi Allahu ash-shakirin. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi ash-shakirin. Inshallah kama iko time tutaendelea mpaka mwisho biidhnillahi taala. Tumezungumzia audio iliyopita mazungumzo yaliyohuwa yumahisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin mpaka aya 43, inno vipi binadamu watamani mauti, lakini unapokuja kuyaona subhanallah wagoka mtu mwingine kabisa, lianna mauti sio kutamaniwa. Na tulivyosema wayumahisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin, vipi Allah subhanahu wa ta'ala ampa binadamu mitihani. Na katika maudhui tuliyozungumzia inno hizi ayat zazungumzia bado ili huwa nini, Ghazwat Uhud. Tukasema an masalat Ghazwat Uhud tulizungumzia, na kadhalik vipi Allah subhanahu wa ta'ala mitihani aliyowapa almu'minin au almuslimin katika ile time alikuwa kwenye Ghazwat Uhud. Tukazungumzia inno Allah subhanahu wa ta'ala inno ampa binadamu yoyote mitihani, sawa ikiwa mitihani ya wenzetu waliopita katika hali ya kupigana vita liajli jihad fi sabilillah, au mitihani ya dunia inavyokuwa, walakin sababu ya hikma mwenye Mwenyezi Mungu ajua, alla wa huwa tamhis, Mwenyezi Mungu kutufutia madhambi yetu, lianna bin adam haikhla. Tumezungumza kila bin adam anayo madhambi, lakini pia tumesema inno usistasghar maasiya, ukasema hii ni maasiya ndogo au hii maasiya kubwa, walakin tizama wa maasi nani. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala aliposema am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, inna subhanallah, bin adam hata unapoitaka janna huwezi kuipitia janna ila itakuwa kuna nini, mitihani yake. Falidhalik wenzetu walipewa mitihani mikubwa, alla wa huwa jihad fi sabilillah. Tukazungumzia inno na sisi Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mitihani, alla wa huwa mitihani aljihad bilqalb, na mitihani tulikuwa tunao sasa allo fitna, ambapo hizi fitna zilikuwepo hata zamani, lakini sasa hivi kuna kuzidiana. Nasal Allah al-afwa wal afia. Fa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema sasa hivi kwenye hii aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Idhan Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam katika Qur'ani al-Karim kaitwa kwa jina la Muhammad mara nne, imetajwa jina hasa huwa Sayyidina huwa Muhammad, walakin pahali pamoja tu aliitwa Ahmad, ilitamkwa Ahmad alipoambiwa nani Sayyidina Isa inno atakuja اللي huwa nabii ma baadaka اللي huwa nani Sayyidina اللي huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imeandikwa Ahmad. Ala kulli hal, Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam ma huwa illa kiumbe ambapo alokiteremsha Allah, alokijalia Allah subhanahu wa ta'ala, akampa risala اللي huwa risala nini, ar-rusul wan-nubuwa, kama walivyopewa kabla dhalik, اللي huwa mal-anbiya walikuwa wamepewa risalat al-Islam. Na sisi twajua inno kila nabii alokuja au kila rasul alokuja risala yake ni hiyo hiyo, alla wa huwa tauhid, anno au tumwahid Allah subhanahu wa ta'ala, tumuamin Allah subhanahu wa ta'ala na tuamin watume wake. Farabbil alamin asema katika vita vilivyotokea vyote na ile hala, taban ilikuwa kuna fitna kubwa lidaraja inno akasema inno Muhammad kauliwa na kadha. Farabbil alamin kasema wama Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, yani.
Ma illa rasul. Nzen, ambapo walikuja kabla zake wa rusul, na rusul waliokuwa kabla zake walikuwa nini? Hal wameishi mpaka yote alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo? Abadan, wamekufa. Yani walikuwa kuna rusul, thumma baada dhalik walipita wale rusul, akamjalia baada dhalik Saidina Muhammad ya ino kila miaka na miaka aja rusul akafa, aja rusul akafa, na ino sunnatul alhaya inno bin adam kuwa leo upo kesho hupo. Farabbil alamin asema afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Yani ilitoka Ruma, taban sisi tunajua ghazwat Uhud ilikuwa vipi, inno mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumizwa, akavunjika, akavunjwa meno yake, akaumizwa kwenye uso na yote hilo, halafu thumma inno walikuwa wamlenga wataka kumuua, ila akabakia na masahaba wawili wahaul bila yani kwa kuwa yao kuweza nini, kuweza kumkinga au kumihmi ar-Rasul alayhi salatu wassalam. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati ile sio wakati wa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambapo ndio time yake kufika kufa abadan, lianna Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ajua hikma yake, inna ar-Rasul alayhi salatu wassalam bado time yake ya kuondoka duniani, lianna bado kuna risala kuipeleka. Vita vya Uhud hamna illa ilikuwa kuna hikma kubwa juu ya Uislam na juu ya Rasul alayhi salatu wassalam. Na subhanallah, hal Mtume hal Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa hawezi kumhmi Rasul alayhi salatu wassalam? La, aweza, walakin kwa hikma yake wapate watu kujua kama hamna illa na yeye pia kiumbe kama kiumbe chochote, kiumbe yoyote ambapo aweza na yeye yuko katika nini saha ya jihad, sio kwa yeye yani mtume. Fa idhan maanato inna Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa manake hatamwachia na yeye pia ajahid fi sabilillah. Fa idhan kawaonyeshea bin Adam au almushrikin au waliokuwa potamize na mpaka sasa hivi inna rasul alayhi salatu wassalam naam ya rusul nzen, lakin pia yuko kwenye sahati alqital. Subhanallah. Fa idhan kiumbo kama yote na yeye kajahid fi sabilillah liajli Allah subhanahu wa ta'ala, yani sio inamaanisha kwa yeye ni mtume. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala inno hatampa mtihani na yeye ampe sehemu yake ya kibinadam inno apigane vita ambapo nini kuihmi ilikuwa msingi ilikuwa nini yatwaje alislam. Farabbil alamin kajalia ham kadhalik Rasul alayhi salam akawepo kwenye sahati alqital, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya wallahu ya'simuka minan nas, inna rabbil alamin yeye mwenyewe kumlinda mtume wake. Nzen amlinda mtume wake akamtetea kwa viumbe vingine wasimnini wasimuue au vyovyote inavyokuwa. Kama sisi tunavyojua alipokuwa katika wakati alhijra akatoka bila wale maadui kumwona mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwacheni Ali ibn Abi Talib kwa kulala pahali kwake. Inavyosemekana inna Ali ibn Abi Talib alikuwa kidogo kachukua kufanana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ala kulli hali rabbil alamin aliposema afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, yani hal anapokufa ar-rasul alayhi salatu wasalam inna mtarudi katika dini ambapo huwa dini al-kufr wad-dalal. Bima maana inna wewe bin adam unapoabudu wamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, sio mwabudu liajili mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaposali sasa hivi husali kwa ajili wewe, kwa ajili ya mamangu au babangu au ndugu yangu au nani wangu. Wewe wasali liajili Allah subhanahu wa ta'ala, wafunga liajili Allah subhanahu wa ta'ala, watoa sadaqat wa zakawati liajili Allah subhanahu wa ta'ala, waiogopa kuifanya maasiya liajili Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili namuogopa mamangu au babangu kadha. Falidhalik unapomwabudu mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sio kusema mimi naabudu kwa kuwa Muhammad yupo duniani, fa idha anapokuja kufa au akauliwa mimi nitarudi kwenye dini al-kufru wad-dalal wal-iyadhu billah. Nzin fa rabbil alamin asema waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, yani mwenye kutoka kwenye hii dini ya Kiislamu ambapo anapokuja kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam nzin akarudiana kwenye kufru wa dhalal na kupotea, fahaitamdhuru kitu Allah subhanahu wa ta'ala, ila binadamu atajidhuru nafsi yake. Natako Fata msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan yuko mtume hai au kafa, fa idha rabbil alamin sayajzi Allahu shakirin, ambapo walikuwa wamemtithil katika awamir Allah subhanahu wa ta'ala, wakasubiri katika mitihani Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa mistashhid katika wakati walikuwa jihad, au ambapo hata sasa hivi walikuwa wako kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. So mimi nafata dini kwa ajili ya sheikh fulani au kwa ajili ya babangu au kwa ajili ya mamangu, au namogopa fulani au ilani, au mimi nasali kwa ajili nipate kuonekana nasali, lianna la. Fa idhan hapa Allah subhanahu wa ta'ala atakutonyeshea inna al-ibada lillah wahdahu walaysa kwa ajili ya Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Limadha? Lianna Sayyidina Muhammad kasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Yani ataajzi Allah Taala atawapa khair waliokuwa wameendelea, ambapo sawa ikiwa mtume kwa hai wamemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wakaja kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wako kwenye ibada na wako kwenye imtithali awamir Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako kwenye subra na bado waendelea kuipeleka dini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadha. Fa idhan Mwenyezi Mungu atawapa jaza yao, na watakaondoka wakabadilisha wakarudi kwenye kufru yao, subhanallah. Fa rabbil alamin hajadhurika chochote kwenye hapa, illa al-insan ajidhuru nafsi yake, subhanallah. Fa akhawati, kwenye hii aya tusiseme sisi twafanya ibada kwa ajili mimi namuogopa fulani au kwa ajili ya fulani, abadan. Wa innama wafanya ibada liajli Allah subhanahu wa ta'ala, lianna rabbil alamin yeye ndo kwenye mkono wake wa kukupa thawabu au wa kukupa اللي هو عدم اللي هو اللي شو اسمه وكوكوبا جزاء الشاكرين au jazaa العبادة ambapo utakaoifanya, au akakuingiza waliyadhu billah katika اللي هو jahannam waliyadhu billah. Limadha? Lianna aslan unapoabudu wewe, unapoacha ibada au unapoacha dini ya Kiislam, hujamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala chochote, illa tudhuru nafsik. Wangapi katika zama hii waliotoka kwenye msingi wa dini? Nasal Allah al-afwa wal-afia. Hata subhanallah, hivi juzi juzi nasikiliza Sheikh Kahlani alipozungumzia inno vipi mwanamke alikuwa kwenye taa yake na ibada yake, na akazungumzia mazungumzo mazuri sana, inno kweli maneno yake. Leo unaposema mathalan, wacha tuzungumzie mithali ya ile mazungumzo aliyosema yeye, yani bima maana ukatanazal linafsik. Leo mimi nimetanazal, leo mimi mathalan nimejifunika kamil, halafu kesho nimekutana na mtu fulani, leo wewe umefanya kidogo, basi hizi nywele zikaonekana hivi kidogo, kwani zina nini? Utapata waanza tanazul, yani watanazal kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watanazal kwa mabadi na qiyamak na adatik na taqalid na taati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, leo linaftaradh, na kupeni mfano leo mathalan wewe bin Adam uenda kwenye furaha na kukutana na wenzio nini, umevaa baya lako na mtandio wako kila kitu, lakini ukasema wenzangu wale kidogo wameendelea, bora na mimi nikatoka mfano nijipambe kanavyojipamba. Hiyo tanazul. Fa idhan inamaanisha nini? Bin Adam akiwa kwenye mabadi muayyan na wewe umekuwa umeshika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idhan jaribu kila vilivyo inno kuighwi shaitan. Na shaitan tumezungumzia kuna wawili, shaitani al-ins wal jin. Fa idhan leo atakwambia hivi utatanazal, leo utakuwa mtandao wako hivi, utakuwa mtandao wako mpesi, kesho utauacha kabisa, kesho utaacha abaya, utakwenda wazi, wahakadha wahakadha. Mwenyezi Mungu atustiri mpaka uje kujikutia nafsi yako huko tena kwenye ulipokuwa mwanzo. Subhanallah. Na hadha alkalam alikuwa akazungumzia Sheikh Kahlani al-Kharusi, azungumzia inno mwanamke alikuwa kwenye mabadi yake na dini yake na kadha, akaanza kutanazal kidogo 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 mpaka ikafika time imekuwa mpaka anapozungumza hazungumzi Qur'ani au mathalan Mungu wangu kadha, asema Qur'ani yenu na Mungu wenu, yani kama katoka kwenye msingi wa taa lidaraja daraja mpaka inno akwambia inno sala alikuwa mwisho kaiacha tena sala. Na haya mazungumzo kaambiwa mpaka kwa mumewe na mumewe mwanamke. Taban sio kama inazungumza mazungumzo inno la Hii clip ni audio ambayo nini, clip ni video imeenea kila pahali, subhanallah, kila pahali. Na taban nikazungumzia inna bin adam, na sababu ya kuzungumzia inna bin adam, unapomwabudu amudu Allah subhanahu wa ta'ala, humwabudu bin adam. Nzen, na kadhalika unapoabudu wamweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako, uhauli biqadri imkani yako inna usiweze usipotoka umuogope wewe, usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala lianna mimi naitaka janna au nipate kutokana na moto. Wewe muabudu Allah subhanahu wa ta'ala khashya, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wamwogopa yeye alokuumba. Hapa kuna farq baina kuitaka janna yake na kuogopa ile moto. La, mimi namwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo kwenye mkono wake kila kitu, lakini mimi lianno kaniumba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala fala takhshahum wakhshawni. Fa idha inamaanisha nini? Tumwabudu bil khashya, nzin wa khashya, ino tumwabudu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nilivyoisikia clip ya Sheikh Kahlan, haqiqatan wa biamana, wallahi linikia woga na still mpaka sasa hivi naogopa, lianno kwa ajili bin adam tusema ukweli, qalbik baina hatain isba'ain, yani subhanallah, leo kwa imani yako alhamdulillah, kesho imani yako imeteremka, wa hakadha. Falidhalik mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha dua daima, tuseme Allahumma yamqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik au sarrif qalbi ala taatik. Falihadha akhawati, daiman tuweke katika nafsi zetu alibada lillah walaysa liflan walaysa lisayyidina Muhammad, alla wa huwa liannahu kan rasul. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Thumma Rabbil alamin asema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi ash-shakirin. Subhanallah. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, hufi illa imekuja tamu yako, illa bimashiati llah wa qada'ihi wa qadarihi wa mautuhu athbatahu Allah. Yani inapokuja mautu, idhan thabata inna haya mauti yako Mwenyezi Mungu kisha kujalia kisha kuandikia kitaba muajjala katika wakati maalum, hakuna la yataakhar wala yataqaddam. Subhanallah. Na unapoandikiwa mauti yako popote utakufa, sawa ikiwa kwenye nchi yako wala nchi ya mwingine, au ikiwa subhanallah mgonjwa si mgonjwa. Subhanallah. Falidhalik Sayyidina Ali alisema fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min alilin asha dahran ila dahri. Yani subhanallah, kam min sahihin mata min ghairi illa, yani subhanallah, kam walikuwa watu walikuwa wana nini, wana maradhi na kadha, walikuwa si wagonjwa wamekufa bila illa yoyote. Na kam subhanallah alikuwa alil, alikuwa mgonjwa kaishi mpaka tamu yake imefika. Naam, naam. Kam ya watu watizama wagonjwa wakakaa na wagonjwa wao, wewe unamtizama ule mgonjwa ukafa, kabakia ule mgonjwa. Wa hadha hasil kathir, tushaona mbele macho yetu kathir kathir jiddan jiddan jiddan. Mimi hapa nilikuwa na ndugu yangu Allah yarhamu rahmatan wasi'a, taabani, mgonjwa nzen, watu wangu nani familia yangu waja kumtizama, maskini fulani bado mdogo, maskini kadha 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 ila akhiri. Na mjomba wangu na khalti yangu, hao ni ndugu wawili, daiman kila weekend wenyewe waja kumtizama. Subhanallah, akafa kwanza huyo mjomba wangu, hana maradhi hana chochote, kaingia msikitini kasali al-asr, kamaliza, kakaa soma Qur'an, kaanguka upande wa kulia kwa mkono wa kulia, ndo moja kwa moja. Subhanallah. Na huyo ndugu yake wa kike ambapo ni khalti yangu akaendelea mwenyewe kila baada muda aje kumtazama ndugu yangu mie. Maskini namwonea huruma, bado maskini, bado kijana, taabani, yuko juu ya kitanda, hendi harudi kadha. Subhanallah, qaddara Allah ma shaa faal.
Mzima na siha yake na kwenda na kurudi na masha Allah tabaraka rahman, Allah yarhamha rahmatan wasi'a. Ukaambiwa kun fayakun, kapata maradhi ya kensa, haijamchukua ila miezi, sidhani hata kama mwaka amepita. Ndugu yangu mimi asema, jamani, nakuombeni nichukueni na wheelchair nikamtizame khalti yangu. Achukuliwa mpaka huko enda kumtizama khalti yangu, yule alikuwa amtizama alikuwa mgonjwa juu ya kitanda akafariki. Yeye kachukua muda baada hapo takriban kwa mwaka, nashaka sana, baada beni yao mwaka na nusu au miaka miwili hakadha. Faidha tusiingie kwenye kufur tukasema jamani, ingekuwa kenda kwa dokta fulani, jamani ingekuwa sijui kafanya hivi, jamani ingekuwa kafanya ingefanya diet fulani, ingekuwa kicha. La, abadan. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala muaqqata biwaqtin ma'lum la yataqaddam wala yataakhar faman kutiba alayhi almaut mata walau bighairi sabab wala ahadan yamut qabla bulughi ajalih. Subhanallah, hata bighairi sababu utakufa. Utaambia utakuta maskini alikuwa mgonjwa. La, kwani hata ingekuwa sio mgonjwa mathalan, au kama ndo mgonjwa ndo ataishi milele na milele? Hakuna. Mimi na nyie itakuja wakati sangapi, wakati gani, ai mauta. Nasal Allah husn alkhatima والعفو والعافية وأن يتقبل منا يا رب القليل وتجاوز عن تقصير وأن يجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. ولكن hakuna mtu atakobakia. Falidhalik tuhawil biqadri imkanna, tujifundishe adab almaut. Ndio nini adab almaut? Yani tukasikia ala tuli mtu kafa, jamaa yako, ndugu yako, mumeo fulani, ilani, tukumbuke kama Rabbil Alamin katufundisha fi kitab al-Aziz, tuseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katufundisha Rabbil Alamin. Falidhalika khawati, kitab Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu katupa tukinini, tukiamal bih. Ndio nini al-amal bih? Al-amal bih, tufatize yale maneno aliyotuambia, sio tuingie kwenye kufur. Jamani hivi, jamani hivi, abadan. Kila kitu kinachotokea katika dunia, wa innama huwa maktubun lak, illa vitu vilikuwa nini, illa ilikuwa nini kwa mtu kusema mimi hii nafanya Mwenyezi Mungu kaniandikia, la, ili huwa mathalan maasi, si maasi Allah subhanahu wa ta'ala hatutaki shari, wakwambia alkhairu min Allah washarru katika nafsi yako. Nasal Allah alafwa wal afia. Idhan waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi ash-shakirin. Faidhan waman yurid amal thawab hadh ad-dunya kalghanima katika maaraka au yoyote katika thanaa au nas wakadha, mtu ataka dunia nzen. Yani ilipokuwa imepita ghazwat Uhud, kama tulivyozungumzia, baada wale walivyoacha nini silaha zao na nini, Waislamu waliteremka kuchukua vile vitu, ndo baadaye wakarudi tena kuwapiga. Fa idhan walitaka dunia nzen, fa idhan Rabbil Alamin aliwachia. Lakini mwenye kutaka akhira nzen, na alikuwa kataka thawabi al-akhira na kataka amali la ajili Allah subhanahu wa ta'ala ambapo inampeleke akhira, fa Rabbil Alamin pia ampa. Subhanallah. Lakini kwa nini tusitake ya dunia na akhira hapa? Yawezekana, lakin bihudud. Waman yataadda hudud Allah faqad dhalama nafsah. Fa idhan tuweza kuchukua hadhi dunia na al-akhira tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakin bihududi dunya bitaati Allah subhanahu wa ta'ala, bitaati Allah subhanahu wa ta'ala. So tutachukua hadhi dunia bimaasiya wala abadan. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe dunia biqiyas nasibaka min ad-dunya, walakin yu'ammar bitaati Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna rabbil alamin akupe اللي هو للآخرة لأجل ينال رضا الله سبحانه وتعالى، نأكوب ما قسمه الله سبحانه وتعالى لك كذلك وسنجزنني الشاكرين.
Ndio nini wasanajizi shakirin? Kama ile aya iliyopita, Allah subhanahu wa ta'ala ampa kila bin adam aliofatiza awamiri zake. Subhanallah, shukruhum amalan walaysa qawlan. Unapofika bin adam duniani wapata khairi za Allah subhanahu wa ta'ala qabla ya al-akhirah. Ya akhawati alazizat, hizi aya tukazungumzia sasa hivi katika hala zetu. Saa ingine mtu huna chochote, yani subhanallah, yani watamani kitu lakini huna njia kukipata kile kitu, na Mwenyezi Mungu akakupa fi dunia. Ukajiuliza, mimi nani hata Mwenyezi Mungu akanipa hichi kitu min ghair haul wala quwwa? Lakini subhanallah, Rabbil alamin kakupa lianna uko kwenye njia Allah subhanahu wa ta'ala, na mairda bima qasamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, naam, yani bima maana utaona mtu afanya amali alkhair, enzen kwa kila njia yake, amali hii aifanya khair, hii aifanya, hii aifanya. Anaposikia pahali chahitajiwa kitu cha kadha, mathalan kwenye nini atwaje misikiti, kwenye yeye hajatizama hala yake yeye, inno hali yeye ahitaji wala la. So inamaanisha wewe mchechefu wa pesa, inamaanisha huwezi kufanya mambo ya kheri abadan. Tara amali alkhair so lazima utoe katika mfuko wako. Amali alkhair nguvu zako. Sasa yule mtu anafanya zile amal enzen, kuna vitu avitamani naye avipate kama wenzie, hana njia kuvipata, lakini Mwenyezi Mungu amsakhiria watu akawapa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili yeye asli yake hajaeka mimi dunia mbele yangu, kaeka inno mimi ninafanya cha akhira, nataka kumridhisha Rabbil alamin. Fa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna yeye karidhika bima qasamahu Allah subhanahu wa ta'ala, fa Rabbil alamin amfungulia milango mingine. Na kuna amthila nyingi sana nyingi sana wa qasas kathira, inna watu utamwona huyu mtu kwa kwenye mitihani na hana kitu na kadha, lakini yeye kaendelea tu na ibada yake, hajamkufuru Mwenyezi Mungu, akasema hivi na hivi, Mwenyezi Mungu amteremshia watu subhanallah, wakamsaidia wakampa mpaka lidaraja ya mwenyewe saa nyingine ajiuliza, mimi nani hata Allah antolea hivi vitu vyote? Na kama tuliwahi kuzungumza siku moja, inno saa nyingine mtu na katika moyo wako tu umefikiria kitu, atamani kitu chochote kile kwa nafsi yako akitamani, ila Allah subhanahu wa ta'ala akujalia akipata. Sisi kwa binadamu tunasema nini? Nasema ya Allah, ya reti ningekuwa nimeomba pepo, mimi nimepata kitu fulani, ya reti ningekuwa nimefikiria pepo au nimeomba pepo. Hakadha al-insan, unapokuwa kwenye njia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbil alamin laysa dhallama lilabid. Rabbil alamin, huwezi kupata mtu anakurehemu na anakupenda kama Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mzee wako, hata mtoto wako, subhanallah. Nitakwambieni ambapo tunaposikia kuna kisas nyingi, mtoto kaua wazee, wazee kaua watoto, ziko hizi kisas. Mume kaua mke, mke kaua mume, haziko hizi, zimejazana hasatan zama tusie. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, katika hala ya Allah subhanahu wa ta'ala anapokujalia wewe katika mitihani ya duniani, hal Rabbil alamin ataka kukutesa? Abadan. Idhan mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mitihani liajili shay'ain, ya inno urudi kwenye msingi wake, ya inno kama wewe kwenye msingi wa iman upate kuzidi imani yako. Yani fi kulli alhalatain Allah subhanahu wa ta'ala akupenda. Allah subhanahu wa ta'ala akupenda, inno kweli Rabbil alamin atupenda akhawati. Falidhalik, unapotaka mapenzi pigania mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutake mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme mapenzi ya mume wala mapenzi ya mke wala mapenzi ya mamangu, kwa nini nampenda ndugu yangu kuliko mimi, au mapenzi ya babako au ile fi nihaya wote wale ni watu binadamu, wameumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Lakini pigania mapenzi ya Allah na ridha Allah. Akhawati, sisi mafalis tuko kwenye iflas ikiwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala hatujapata, au ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Radiyallahu anhum waradu anhu. Subhanallah. Liannu akhawati, tukapata ridha Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya Faidhan wewe uko kwenye njia, kwenye nini, yani upande uliokuwa kila kitu utakipata duniani. Ridha, kuirdha bima qasamahu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila kitu aliokupa Rabbil Alamin. Na moyo wako uwache bas inno daiman tumwombe Allahumma Allah subhanahu wa ta'ala, kuiomba hii dua, Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk, inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbak. Hii yani sarahatan, yani hii dua as'al Allah li wa lakum an yataqabbal minna wa an yarzuqna sahih mahabbatu, innu nas'al Allah atupe nini, aturuzuku mahabbatu, na mahaba ya watu waliokuwa yeye awapenda na watupende, tupendane kwa ajili yake. Wa an yarzuqna nini, amalan yuqarribuna ila hubba, ayi amali ilikuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aiona hii amali nzuri ambapo itatukaribisha kwenye mapenzi yake. Akhawati alazizat, nasal Allah subhanahu wa ta'ala wa fi hadha alwaqt an yarzuqna hubbahu wa hubba man yuhibbuhu wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbihi. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqna ya rab jannat alfirdaus al'a wa husn alkhatima, wa an yataqabbal minna alqalil wa yatajawaz 'anna 'an at-taqsir. Wa nasal Allah an yaj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanuna wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja warzuqna min haythu la nahtasib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.